Hapa ninaye mkurugenzi wa kituo cha Kilimanjaro Wonders, Taraa akizungumza na Champion Sport. Bana Taraa, moja kwa moja uko live kupitia Champion Sport ya 98.7. Habari ya kwako?
Habari salama, vipi?
Mimi niko vyema kabisa ndugu yangu.
Sawa sawa, niambie kaka.
Bana, sisi tuko poa. Hongereni pia kwa matokeo ya jana magereza pale.
Tunashukuru sana kwa sababu sisi ndo mabingwa watarajiwa.
Sawa, tusubirie maamuzi atakavyokuwa kwa namna kile ambacho kimejiri katika dimba la Mandela.
Hakuna maamuzi yoyote. Mimi nafikiri mimi ndio bingwa kaka. Maana mechi ya jana imechezwa kwa dakika 45. Nafikiri hizo ni sheria mpya za soka la Kilimanjaro. Sasa hivi mechi icheze dakika 90.
Labda Taraa, kabla tujazungumzia safari yenu ya kesho, tunajua jana ilikuwa ni moja kati ya michezo ambayo ilikuwa inachezwa, pressure ilikuwa ni kubwa sana ukizungumza Pasua pamoja na Mandela.
Ndio.
Lakini mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, Machava wao wakiwa wanaongoza goli 2-1, lakini msimamizi wa mchezo akaamua kuondoka na waamuzi kwa kusema kwamba kuna vurugu. Kwa namna ambavyo tunavyotazama soka la Kilimanjaro na hii purukushani toka tumeshuhudia ligi ilivyoanza, kulitokea hapa kashikashi katikati, kulikuwa kuna kupigana mafaini na nini. Unavuta taswira gani hasa, na ukizingatia pia na wewe ni mkongwe, nakumbuka toka wakati huo huko kwenye timu ile ya New Generation kuna issue kama hiyo iliwahi kutokea wakati huo anacheza timu ya New Generation pamoja na Panone. Panone wanakuwa ni mabingwa kama utakuwa unakumbuka kwenye uwanja wa Memoria.
Ni kweli unachokizungumza Niki ni kitu ambacho ni ukweli kabisa. Mimi nimekuwa muhanga, nimekuwa ni mzoefu wa matukio haya. Nina uzoefu mkubwa kwenye mpira huu wa Kilimanjaro. Kwa masikitiko yangu makubwa nimekuwa nikifikiria kwamba kuna siku hata siku moja tutanyanyuka na sisi kama Kilimanjaro tuwe mfano, vijana wapende mpira, watoto wapende mpira, lakini tumekuwa tunawaua kila kukicha, na wanaowaua watoto, wanaowaua vipaji ni wazee ambao wanaendekeza njaa kwenye soka hili la Kilimanjaro. Kwa hiyo mimi nimesikitishwa sana na kilichotokea jana, na of course nilishawahi kukuambia kabisa analolipanga Mungu binadamu hawezi kulipindua.
Naam.
Kuna baadhi ya viongozi wanajaribu kushindana na Mungu. Umeshanielewa eh? Baadhi ya viongozi wa kamati ya mashindano wanajaribu kushindana na Mungu. Yaani Mungu ameshawaambia hili haliwezekani, wao wanalazimisha. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Kilimanjaro Wonders na dunia na umma wa Kilimanjaro nzima umeigundua jana, umewavua nguo jana, na umewaonesha ni nini dhima yao viongozi. Kwa hiyo sisi tumesikitishwa sana, na nikuambie na ninakuahidi kilichotokea jana ni upangaji wa matokeo kwenye soka la Kilimanjaro, kitu ambacho sisi leo hii tumeandika barua zetu kwa kamati ya mashindano kupinga kilichotokea jana. Tumeandika nakala imeenda kwa mkuu wa mkoa, nakala imekwenda kwa afisa michezo wa afisa tawala wa mkoa wa Kilimanjaro, nakala yetu imeenda TFF. Na si hatutaishia hapo, hatutaishia hapa. Tuna kila sababu ya kudhibiti huu upangaji wa matokeo. Kwa nini? Niki, toka nimezaliwa mimi sijawahi kuona waamuzi watatu kamisa mmoja wanachezesha mechi tatu mfululizo za mtu mmoja.
Naam.
Sijawahi kuona toka nimewahi kucheza mpira, toka nimezaliwa mpaka nakuwa. Nimekuja kuliona juzi kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Sawa, eh?
Naam.
Marefa watatu wote wanatoka Same, kamisa mmoja anatoka Kilimanjaro anachezesha mechi ya Endumet dhidi ya Kilimanjaro Plantation. Marefa hawa watatu wanatoka Same, kamisa mmoja anachezesha mechi ya Endumet dhidi ya Boys United. Marefa hawa watatu wanatoka Same wanachezesha mechi ya Endumet dhidi ya Machava FC. Kwa kamisa huyo huyo.
Naam.
Taswira inakuonyesha nini? Taswira inakuonyesha nini, Kennedy? Alafu kamisa huyo huyo anachokifanya ikitokea mechi dhidi Endumet dhidi ya timu fulani, anatafuta wale key players wa timu fulani, anaficha fomu zao. Sisi tumecheza na Endumet kule Mji Mwema, ameficha fomu za wachezaji wetu karibia sita. Akakataa wachezaji wetu wasicheze ili tufungwe na Endumet. Lakini hatukufungwa na Endumet, hapo tulichezesha watoto wadogo. Mungu alikuwa anamuonesha tu kwamba hawezi kushindana naye. Kwa hiyo mimi nachoweza kukuambia, sisi kilichofanyika jana tumeona ni upumbavu, ni ujinga mtupu, na hatutakubali, hatutakubali. Sisi tuko tayari Kuhakikisha haki inatendeka. Mechi ilisimama Pasua, mechi ya Magereza ilitakiwa kusimama, na sio mechi ya Magereza isimame ili ya Pasua iweze kusimama, mechi ya Magereza iendelee, mechi ya Pasua iweze kusimama. Sisi hatutakubali hata kidogo. Tumeshafuata sheria zote na tutahakikisha tutajua mustakabali. Na huyu mtu anayepanga marefa wachezeshe mechi tatu za mtu mmoja mfululizo, hatujawahi kuona mpira huu na Kimoshi Kilimanjaro kuna marefa karibia 30. Hatujawahi kuona mpira huu. Marefa wanacheza mechi moja, mechi tatu mfululizo. Kuna nini kinajificha nyuma ya pazia? Tukizungumza tunaambiwa sisi ndo tunaharibu soka la Kilimanjaro. Hatuharibu soka la Kilimanjaro. Sisi tunataka sheria ifuatwe. Kama sheria haifuatwi tunanyanyasika sisi ambao tunaumia, na sisi ndo tunaongoza vijana. Sisi hatuna shida, wenye shida ni vijana wenye kutaka kutimiza ndoto zao. Wanadhulumiwa ndoto zao wakati wamefanya kazi, wamefanya jitihada mazoezini, walimu wameumia mazoezini, wa vijana wanakuja kuonyesha kitu uwanjani, wananyimwa haki yao na mtu mmoja au watu wawili. Hiyo haitafanyika kwetu sisi Kilimanjaro Wonders.
Naam, na umesema kwamba umekuwa ni mwanga kwa muda mrefu na hili limewahi kukukuta. Sasa iwapo labda ndo kamati inakaa leo hii hapa waamue kwamba ile mechi bana hairudiwi, Endowment wamepata ushindi, kama Kilimanjaro Wonders nini ambacho mnakwenda kukifanya?
Sisi tunajua tunachokwenda kukifanya, hatutakisema sasa hivi, ila tunajua nini ambacho tunakwenda kukifanya.
Labda pengine neno moja kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro, hasa kwa upande wa viongozi na soka. Tunakuja kushuhudia pia hata uchaguzi ambao utakwenda kufanyika mwaka huu kwa asilimia kubwa ni uchaguzi ambao wagombea wengi hakuna upinzani, yani mtu ni anakwenda kupigiwa kura ya ndio ama hapana. Ukijaribu kujitokeza labda pengine watu ambao wanaweza wakaleta ushindani kidogo, kuna kupigwa vita. Kwa namna jinsi mambo yanavyoenda, nadhani tunaweza tukaja tukasimama vizuri hasa katika soka letu la mkoa wa Kilimanjaro.
Hatuwezi. Wacha tutaendelea kucheza tu maveterani, ndio mpira wetu wa maveterani utaendelea kukua, lakini mpira wetu wa Kilimanjaro wa kukuza vipaji utakufa na utaendelea kufa. Ndio maana ligi hii na timu 7, msimu unaokuja inawezekana kusiwe na ligi kabisa au timu zikawa tatu kutokana na haya mambo yanayoendelea kufanyika.
Bana.